A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, maneno ya huzuni haya ambayo yanahuzunisha moyo wangu. Kuyakumbuka mauti, ndugu zangu, ni katika mambo ambayo yanakufanya usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia maneno anayosema, anasema sanudfanu mahama kanat qimatuna, tutazikwa sisi wanadamu. Umetoka kwenye mchanga, unaishi juu ya mchanga na utarudishwa chini ya mchanga, utafukiwa. Allahu akbar. Sanudfanu mahama kanat qimatuna, tutarudi kwenye mchanga, tutazikwa, hata tukiwa na heshima gani katika jamii, hata ukiwa kiongozi, ukiwa raisi, ukiwa mtukufu wa aina gani, bima annaka insan, kwa sababu wewe ni mwanadamu, satudfanu, utazikwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tukae tukilitambua hili na likikaa katika fikra zetu, tutaingia kaburini, hata tuwe vipi, hata uwe tajiri, uwe na mali kiasi gani, utaingia kwenye mchanga. Mahma kanat qimatuna, hata heshima yetu ikiwa ni kubwa kiasi gani. Wasanunsa mahma balaghat makanatuna, na tutasahaulika hata tukifikia katika heshima gani, katika sehemu gani za maisha yetu. Hata uwe kiongozi wa aina gani, utazikwa na utasahaulika tu. Lidhalika sna'u khairan, kwa hivyo tengeneza kheri. Isna'u atharan, tengeneza athari ambayo athari hiyo itakuwa ni nzuri katika jamii. Kwa hivyo tengeneza athari iliyokuwa nzuri katika jamii. Ukiondoka katika ulimwengu, watu wanakukumbuka kwa hiyo athari ambayo umeifanya katika jamii ambayo ni nzuri. Fi kulli yawmin yamurru alaik, katika kila siku unapoishi tengeneza athari ambayo ni nzuri katika maisha yako. Fi kulli yawmin, tengeneza athari iliyokuwa nzuri ambayo watu watakukumbuka kwayo, watu watakukumbuka nayo hiyo athari. Kwa hivyo tusiishi kwa kuwa na vibri, ndugu yangu. Tukae tukitambua tutaondoka katika hii dunia na tutarudi tulipotoka, kwa sababu kunna fi turab, tulikuwa katika udongo. Allahu akbar. Wanaishu ala turab, na tunaishi juu ya udongo. Wasanudfanu wasanadkhulu fi turab, na tutazikwa na tutaingia katika udongo, pale katika udongo. Na tumeumbwa pia kupitia udongo. Kwa hivyo udongo ndo maisha yetu, ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin.